عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز للمتقين. وقال شاعر: كيف الرحيل بلا زاد إلى وطن، ما ينفع المرء فيه غير تقواه، ومن لم يكن زاده التقوى فليس له يوم القيامة عذر عند مولاه. أما بعد. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitamka shahada mbili na kumtakia bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahma na amani, na wahusia bila kuisahau nafsi yangu kwenye jambo la uchamungu. Bila shaka wamekwisha kufaulu wale ambao wamchao Mwenyezi Mungu. Mshairi anatuambia katika maneno yake, anasema kaifa rahilun bila zadin ila watan, anasema vipi mimi na wewe tutasafiri kwa kutoka ndani ya mji kwa kuhamia mji mwingine pasina kuwa na zawadi ama akiba. Ma yanfa'u almar'u fihi ghairu taqwahu, na haitomfaa mwanadamu katika safari yake hii ya kuihama dunia kwa kwenda akhera isipokuwa uchamungu wake ndiye utamfaa, isipokuwa matendo yake yaliyokuwa mema ndiyo yatamfaa. Waman lam yakun zaduhu taqwa, na yule ambaye akiba yake ama matendo yake haitakuwa ni uchamungu, haitakuwa ni matendo mazuri, falaisa lahu yauma alqiyamati udhurun inda maulahu, basi hatakuwa na udhuru ama hatakuwa na chochote cha kujitetea mbele ya Mola wake siku ya Kiyama ama baada ya kufa kwake. Ndugu zanguni Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ndani ya maneno yake matukufu, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, yu'ti lhikmata man yasha wa man yu'ta lhikma faqad utiya khayran kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Sadaqa Allahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, anasema yu'ti lhikmata man yasha, Mwenyezi Mungu humpa hekima amtakaye. Waman yu'ta alhikma, na yule ambaye atakayepewa hekima, faqad utiya khairan kathira, kwa hakika bila shaka atakuwa amepewa kheri nyingi mno. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna yule ambaye mwenye kujua ya kuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempatia hekima amempa kheri nyingi mno, isipokuwa wale watu wenye busara na wale watu wenye akili. Kwa sababu mwenye kusema anasema la ya'lamu alfadla illa dhawil fadlin, hauwezi ukajua thamani ya kitu, hakuna yule mwenye kujua thamani isipokuwa yule mwenye thamani. Kwa sababu Saidina Ali akaendelea akasema katika maneno yake akasema, alalimu ya'rifu aljahil li'annahu kana qablu aljahil waljahilu lam ya'rifu alalimu li'annahu lam yakun alim. Anasema mtu mjuzi ama mtu mwenye busara, yeye anajua mjinga kwa sababu yeye kabla alikuwa mjinga, lakini huyu mjinga hawezi akajua mjuzi kwa sababu yeye hajawahi kuwa mjuzi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema wama yadhakaru illa ulul albab, hakuna wale ambao wenye kufikiria wenye kujua Thamani ya yule ambaye Mwenyezi Mungu kampatia hekima, amempa kheri nyingi mno, isipokuwa wale watu wenye kujua, wale watu wenye busara, wale watu wenye akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wanadamu kuna vitu ambavyo sisi tunavipatia thamani, kama vile mtu mwenye kuwa na mali ndiyo mtu ambaye anapewa thamani. Yule mtu mwenye kuwa na uzao ama watoto ndiyo mtu ambaye mwenye kupewa thamani. Lakini kuna kitu muhimu sana ambayo sisi tunakipuuza na hatukukipatie thamani, na yule mtu mwenye kukimiliki, mwenye kuwa nacho hatumpe thamani, kwa sababu sisi tunachukua vitu ambavyo ama materiel, vitu ambavyo sisi tunaona na macho yetu, ambavyo sisi tuna faida ndani yake, ndio tunavipatia nini? Thamani. Ndiyo mshairi akasema, fasahatu Hasanu wa khatu bin Muqlatin wa zuhdu bin Adhamin wa hikmatu Luqmanu law ijtamau almar'u walmar'u muflisun wanadu alayhi la yubaa bidirham. Anasema fasahatu Hasan, japokuwa Mwenyezi Mungu atakupatia ufasaha ambao aliyoupatia Hasan ibn Thabit. Yeye alikuwa ni mfasaha na ufasaha wake ulikuwa ni ufasaha wa hali ya juu, mpaka maneno ambayo alikuwa akiyazungumza mpaka Mtume anasema ya kuwa Jibril alikuwa akiteremka anamtia nguvu, anatia nguvu maneno ya Hasan ibn Thabit, ambao wale makafiri Waarabu walikuwa na ufasaha wa kuzungumza pindi wanamchallenge ama wanamtupia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno, Hasan ibn Thabit anakuwa ni mwenye kuwajibu. Miongoni ya maneno yake ya hekima na ufasaha wake alikuwa akimsifu Mtume, anasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarraa min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha min husni jamalika lam talidi nisau. Anasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini, uzuri uliokuwa nao e Mtume wa Mwenyezi Mungu, macho yangu haijawahi kuona. Khuliqta mubarraa min kulli aibi, umeumbika kwa kuepushwa na kila kasoro na aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, jinsi ulivyoumbika ni kama vile ulivyotaka mwenyewe. Min husni jamalika lam talidi nisa, kutokana na uzuri wako, kupitia uzuri wako wa maumbile na tabia, hakuna mwanamke ambaye aliyezaa mfano wako, ama hakuna mwanamke ambaye atakayezaa mfano wako. Huyu ni mfasaha ambao Mwenyezi Mungu alimpatia Hasan ibn Thabit. Wa khatu ibn Muqlatin, ama Ibn Muqla alikuwa na ubingwa wa kuchora na kuandika. Utafikiria kama sisi leo akiandika kama vile mashini imeandika. Wa zuhud ibn Adhami, kisha Mwenyezi Mungu akuongeze jambo la tatu ambalo ni zuhud na uchamungu ambao aliyokuwa nao Ibrahimu bin Adham. Wa hikmatu Luqman, kisha Mwenyezi Mungu akakuongezea jambo la nne ambayo ni hikma ambayo aliyokuwa nayo Luqman, ambaye Qur'ani inamsifu, anasema walaqad ataina Luqmanu lhikma, hakika tumempatia Luqman hekima ambayo ni sagesse. Mwenyezi Mungu akukusanyie haya mambo mane, ufasaha wa kuzungumza kama vile aliyopewa Hasan ibn Thabit, wa khatu ibn Muqla akupatie kuandika na ekritire nzuri kama vile alivyopatia Ibn Muqla, wa zuhudu ibn Adham, Mwenyezi Mungu akupatie zuhudi na uchamungu kama vile aliyoupatia Ibrahim ibn Adham. Wa hikmatu Luqman, Mwenyezi Mungu akupatie hekima kama vile alivyopatia Luqman. Law ijtama'u almar'u walmar'u muflisun wanadu alayhi la yubaa bidirhami, japokuwa mtu mmoja atakusanyiwa haya mambo mane ambayo ni mambo makubwa, yule mtu akapelekwa sokoni kwenda kuuzishwa, hakuna yoyote ambaye anaweza kamnunua hata infra, kwa sababu sisi wanadamu tunapenda vitu kuliko utu, na yale mambo ni miongoni ya mambo ya utu. Kuna maneno ambayo shekhe wangu amezungumza hapa kwa kuonesha fadhila za elimu. Kuna wale watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia vitu akawanyima elimu, lakini elimu ni muhimu sana kuliko mali, kwa sababu alilmu yahrusuka wa anta tahrusu lmal, elimu wewe inakulinda na wewe unalinda mali. Elimu inakulinda na wewe unalinda mali. Sikia tofauti ya thamani ya elimu. Ndiyo Imamu Shafi alikuwa akasema, ilmu mai, elimu ninayo, ainama yammamtu yanfauni, popote pale ambapo niendapo, basi elimu inakuwa ni yenye kunifaa. Nikienda sokoni naenda na elimu yangu sokoni, nikaingia nyumbani naingia na elimu yangu nyumbani, nikitoka nyumbani natoka na elimu yangu nyumbani. Sio kama vile mali ambayo yenye kuwekwa ndani ya mabanki. Sasa japokuwa Mwenyezi Mungu akukusanyie haya mambo mane, wanadamu wewe wanakuona mtu ambaye hauna thamani. Yu'ti lhikmata man yasha, Mwenyezi Mungu umpatia hekima amtakaye. Waman yu'ta lhikma, na yule ambaye kapewa hekima, faqad utiya khairan kathira, atakuwa amepewa kheri nyingi mno. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hakuna wale ambao wenye kufikiria kuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kampa hekima amempa kheri nyingi mno, isipokuwa wale watu wenye akili, wale watu wenye kufikiria. Ndugu zanguni Waislamu, nini maana ya hekima? Moja miongoni wafasiri wanasema alhikmatu wanasema alhikma ama hekima maana yake wanasema ya kuwa alfi'lu alladhi yanbaghi wa fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala alwajhi alladhi yanbaghi. Wanasema hekima ni kufanya jambo ambalo linafaa na kutumia wakati ambao unafaa na pia kutumia njia ambayo inafaa. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tunaweza tukafanya jambo ambalo linafaa, lakini tukatumia wakati ambao haufai na pia tukatumia njia ambayo haifai. Tukamate jambo ambalo linafaa, ambayo malipo yake ni makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah anasema waman, iko ismu lmausuli ala sifati, nani yule mwenye kuwa na sifa gani? Waman ahsan, yule ambaye mwenye kuwa na maneno mazuri, ahsan qaula, maneno mazuri zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu akusema waman hasanu qaulan, yule mwenye kuwa na maneno mazuri, lakini Mwenyezi Mungu katumia waman ahsanu, ambayo ni ismu tafdhil ama ni superlative. Waman ahsanu qawlan mimman daa, ni yule ambaye mwenye kuwa na maneno mazuri zaidi ambayo malipo yake ni makubwa.
Mimman daa ila Allah, kama yule mtu ambaye mwenye kuwaita, mwenye kuwalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa amila saliha, akafanya na matendo yaliyokuwa mazuri, akahimiza watu kufanya matendo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Waqala, na akasema, innani, hakika yangu, minal muslimin, mimi ni miongoni ya Waislamu, mimi ni miongoni ya wale ambao wenye kujisalimisha katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mwenye kuwa na maneno mazuri kama mtu kama yule. Lakini katika mtu kama huyu mwenye maneno mazuri, basi inambidi, ama yule mtu mwenye kulingania watu, inambidi kuwa na kitu ambacho kinaitwa hikma, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izatu lhasana, lingania watu ama uwaite watu ila sabili rabbika, katika njia ya Mola wako, bilhikma, kwa hekima, walmau'izatu lhasana, na utumie mafundisho ama mawaidha yaliyokuwa mazuri, kuweza kutumia kauli zilizokuwa nzuri kwa kutaka kulingania watu. Ndugu yangu Muislamu, wewe usitake ama mimi na wewe usitake umuongoze mtu ama ulinganie mtu, mtu apite na badilika awe kama vile wewe unavyofikiria ama vile wewe unataka, kwa sababu wanatuambia on peut changer l'âme d'un peuple dans une seule journée. Hawezi ukabadilisha moyo wa mtu ndani ya siku moja. Inakuomba wakati na inakuomba utaratibu. Utaratibu wenyewe ni hekima kwa kuweza kumlingania mtu na kuweza kumconvaincre ili aweze kukufata. Ndiyo inaonekana katika sosiete yetu ama katika wale walinganiaji ambao sisi tunalingania watu, tunashindwa hata kufikisha mesaji ya Mwenyezi Mungu, mesaji ya Mtume, kwa sababu tunakosa kitu ambacho kinaitwa hikma ama sagesse. Ndugu zanguni Waislamu, tunaleta kiswa ambacho ndani yake mna faida. Kulikuwa bwana mmoja ambaye yeye alikuwa ni sheikh na mwingine alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mfanya maovu. Lakini yule sheikh na elimu yake Mwenyezi Mungu akamunyima hekima. Mwenyezi Mungu anasema yu'til hikmata man yasha, Mwenyezi Mungu anampatia hekima yule amtakaye. Wa man yu'tal hikma, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atampatia hekima atakuwa amepewa kheri nyingi mno. Wama yadhakaru illa ulul albab, hakuna wale wenye kufikiria kuwa yule mtu Mwenyezi Mungu kampa hekima isipokuwa wale watu wenye kufikiria. Sasa huyu shekhe amekosa hekima. Kila siku alikuwa anaenda kumlingania yule bwana ambaye ni mlevi, ambaye ni mzinifu, anaenda kumlingania, lakini akakosa lugha nzuri za kutumia za kuweza kumlaghai na kuweza kumkokota. Kila siku anakuwa namtukana namtukana namtukana. Siku moja yule bwana akamfuata akamwambia, sasa mimi ndugu yangu, kweli unafanya mambo mazuri kwa kuweza kunilingania, lakini kuna jambo ambalo mimi nataka kukuuliza. Jambo lenyewe akamwambia, wewe na Nabii Musa nani mbora? Na mimi na ubaya wangu na Firauna nani mbaya? Yule shekhe akamwambia ya kuwa hakuna mtu mbaya kama vile Firaun, kwa sababu yeye amechupa mipaka, akasema ana rabbukumul a'la, akajiita yeye ni Mungu, na wewe hauko mtu na mimi si mtu mzuri, sijafikia daraja kama vile ya Nabii Musa ambaye yeye ni nabii. Tilka rusuli faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, man huwa sayyiduna Musa, ambaye yeye alikuwa ni msimulizi wa Mwenyezi Mungu, alikuwa akiongea na Mwenyezi Mungu. Mimi siyapata daraja kama yake, yeye ni nabii, yeye ni mtume.
Yule bwana akamwambia, sasa mimi na ubaya wangu ambao mimi sijafikia ubaya kujiita mimi Mungu, sijafikia ubaya wa Firauna, na wewe na uzuri wako na ushehe wako ambao haujafikia daraja ya Nabii Musa. Mbona Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Musa kwa Firauna ambaye yeye ni mbaya anajiita Mungu, akamwambia nini? Idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina. Kwambia nenda kwa Firauna ambaye amechupa mipaka akajiita Mungu, faqula lahu qawlan layyina, na umwambie maneno yaliyokuwa laini. Tizama, Mwenyezi Mungu anamtuma nabii kwa yule mtu ambaye mwenye kujiita Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia tumia maneno yaliyokuwa laini. Sasa wewe ambao hujafikia daraja ya kukuwa nabii unashindwa hata kunilingania kwa maneno mazuri yaliyokuwa laini. Na hizi ndizo tabia zetu sisi, tunashindwa kulingania watu, kuwaleta katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia maneno yaliyokuwa mazuri. Ndugu zanguni Waislamu, sisi sote jinsi Mwenyezi Mungu ametuumba hatuwezi tukawa na comprehension moja. Kuna wale watu ambao wako na facilite de comprehension, iko na urahisi wa kuelewa, unaweza ukamwambia mambo anakuwa na urahisi wa kuelewa, na kuna wale watu ambao hawawezi kuwa na ile facilite ya kuweza kuelewa mambo haraka, kwa sababu sisi hata kiwango chetu cha elimu hakiwezi kikawa sawa. Mwenyezi Mungu anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya mjuzi kuna mjuzi. Na vile vile kuelewa kwetu hatuwezi tukaelewa sawa, na viwango vyetu vya elimu haviwezi vikawa sawa. Lakini sisi kwa yale ambayo sisi tunayaamini, kwa nini hatuwezi tuwakokote watu kwa njia ya usawa, njia ambayo ya upole, ili tuweze mimi ni kuconvaincre mpaka uelewe yale ambayo mimi yako ndani yangu, ama uweze kunifata? Kwa nini tunashindwa? Kwa sababu lugha zetu sio nzuri za kuweza kuwalingania watu, mpaka inaleta vurugu ndani ya Uislamu na watu kugawanyika. Watu hatuseme jambo moja ama hatuwe kitu hiki kimoja, kwa sababu ya hizi ikhtilafati, utofauti wa madhehebu ama utofauti wa kuelewa, mpaka huyo umoja wa Kiislamu tunauvunja. Ndugu zanguni Waislamu, Mwenyezi Mungu gisi alivyotuumba sisi wanadamu ni tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa min ayatihi an khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin ama lil alimin. Anasema na miongoni ya alama zake Mwenyezi Mungu ni huko kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, kisha Mwenyezi Mungu akaweka utofauti bi alsinatikum, kutokana na lugha zenu ama ndimi zenu, wa alwanikum, na rangi zenu. Sikia tofauti, kwa sababu sisi sote hapa hatuseme lugha moja. Kuna wale ambao wenye kuzungumza Kifaransa, Kiingereza, Kiarabu, Kishinwa, lugha zetu haziko moja. Hii ni miujiza miongoni ya miujiza yake Mwenyezi Mungu. Wa alwanikum, na rangi zetu haziko sawa. Kuna weusi, kuna wekunda, kuna peau blanc, kuna peau rouge. Hizi ni tofauti ambazo Mwenyezi Mungu ameweka baina yetu.
Hizi ni tofauti za rangi. Vile vile Mwenyezi Mungu akaweka huwa alladhi anzala alayk, huwa alladhi anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan mukhtalifan alwanuhu wa min aljibali judadun bihi wa humurun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu sud. Mwenyezi Mungu anazungumza, yeye ndiye mwenye kuteremsha maji kutoka wapi? Mbinguni. Maji ikaingia ndani ya ardhi ikaotesha mimea na matunda, ile mimea ambayo ladha yake ni tofauti, rangi yake ni tofauti. Mwenyezi Mungu akaumba milima, milima rangi yake tofauti. Mwenyezi Mungu akaumba minyama na wanadamu rangi zao tofauti na minyama tofauti. Hizi ni tofauti ambazo Mwenyezi Mungu kaumba baina ya viumbe vyote. Mwenyezi Mungu hakuyaumba haya yote ili sisi tufarikiane, tuachane, isipokuwa hizi ni miujiza yake Mwenyezi Mungu. Hata kiwango cha elimu, malaika wenyewe walitofautiana. Kisa ambacho kiko maarufu, kisa cha yule mtu ambaye ameua watu 99, 99 person, akataka kwenda kufanya tauba, akaenda akamuuliza shekhe, shekhe akamwambia hapana, wewe umefanya machafu, umeua watu, Mwenyezi Mungu hata kusamehe. Naye akamuongeza wakawa watu 100. Akawa ni mwenye kujutia, akaenda akamuuliza mwingine shekhe, shekhe akamwambia kuwa ama huyu mji ambao uliokuwa ndani ambao umefanya ndani yake machafu, nenda ukafanye toba ndani ya kijiji kingine. Alipofika huko, anakaribia kufika, malakul mauti akaja akaichukua roho yake. Alipoichukua roho yake, inaonekana huku wa malaika wa rahma na wa malaika wa adhabu wanaanza kupigania ile roho. Wamoja wanasema huyu ameua watu ataingia motoni, na huyu anasema ataingia peponi kwa sababu alikuwa anaenda kufanya tauba. Mwenyezi Mungu akateremsha Jibril akaja kuwaamua. Wakakamata traje ambaye alikuwa ameisha tembea, alikuwa amekaribia katika tauba ya Mwenyezi Mungu, nafasi ambapo ataenda kufanyia tauba, ikaonekana yule mtu ni mtu wa peponi. Hapo wa malaika walitofautiana. Mitume pia walitofautiana. Nabii Musa na Nabii Haruna walikuwa wakitofautiana. Nabii Musa alikuwa mkali, Nabii Haruna alikuwa mpole. Mpaka Nabii Haruna ambia hapana, mimi nimeona hivi, kwa sababu ningilifanya hivi ingilionekana mimi naleta ikhtilafu na wagawanya watu. Hawa ni manabii. Maswahaba pia walitofautiana. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yusaliyanna libani Quraidha. Anasema mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu wal yaumil akhir, pamoja na siku ya mwisho, asiswali isipokuwa asaliwe kwenye manyumba ya Bani Quraidha. Katika vita vya Ahzabu, Mtume yupo hai, watu wakafunga safari. Walipofika njiani, ikaonekana swala ya laasiri, la yusaliyanna salatu al-asra illa libani Quraidha. Wakafika njiani, ikaonekana swala ya laasiri inaingia, wamoja wakaswali na wengine wakaacha. Wakasema nyinyi mnatafuta, walioacha wanasema nyinyi mnatafuta kukhalifu kauli ya Mtume, kuipinga. Mtume alisema tusiswali isipokuwa tuswalie huko, kwa nini mnatafuta kuswalia njiani? Wale walioswali wakaleta hoja, kwa sababu, na ndiyo maana katika elimu Kuna kitu ambacho kinaitwa madrasatu dhahiria na madrasatu batinia. Kuna wale ambao watu ambao wenye kuchukulia maneno ya Mungu na maneno ya Mtume wakayachukulia kijuujuu, na kuna wale wengine ambao wenye kuingilia ndani yake. Wale walioswali wakaambia hapana, Mtume alimaanisha ya kuwa sisi tutembee haraka. Wakaleta sababu nyingine, kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imekisha enea wakati wake, lazima tuswali. Wengine wakasema hapana, hatuwezi tukamkhalifu Mtume. Walipofika wakamwendea Mtume wakamwambia hao walikhalifu amri yako, na wengine wakasema hao walikataa kusali na swala inafanya nini? Ina wakati wa swala umefika. Mtume hakuwalaumu hawa ama wale, wote amewaambia kuwa wote wamepata. Ndiyo ikhtilafu zetu katika dini, kwa sababu katika Qur'ani, ndugu zanguni Waislamu, kuna aya sehemu mbili. Kuna aya ambazo zinaitwa al-ayatu muhkamati na mutashabihat. Muhkamatu ambazo zinaitwa qat'iyatu thubut ni hizo aya za hukumu, aya za sheria, na kunaitwa ambazo zinaitwa mutashabihat ambazo zina utata wa kufanya nini, zinachanganya kwa kuzielewa. Mungu anasema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna mwenye kujua tafsiri yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Warasikhuna fil ilmi, na wale ambao wamebobea wakazamia ndani ya elimu. Hizi ni sababu za ikhtilafu. Sababu za ikhtilafu ni hiyo hadithi ya Bani Quraidha, msisalie isipokuwa huko. Hadithi, jambo la pili ni hii aya, kuna ayatu mutashabihati na muhkamati. Ayatu muhkamati, aya za sheria. Hakuna yoyote madhehebu yoyote ambaye mambo ya sheria mtu atakwambia ya kuwa swala siyo faradhi. Hakuna. Hakuna yoyote ambaye atakwambia zina siyo haramu, hayupo. Lakini yale mambo mengine madogo madogo ambao watu wanaikhtilafiana, tupeane udhuru, tusameane. Nakhtalifu ala alfurugh la ala aljuzur, tunahitilafiana katika matawi, lakini hatuhitilafiane katika shina. Sisi sote Waislamu, zile nguzo tano ambayo ni shahadatain, swala, funga, zaka na hija, tunakutania hapo madhehebu yote, isipokuwa utofauti ni yale mambo madogo. Sasa katika yale mambo madogo isiwe ni sababu ya kuweza kuvunja undugu wetu. Tupatiane amani. Kile ambacho mimi sikikubali wewe unakikubali, nikusame na mimi unisame, lakini tuungane kwa yale ambayo tunafanya nini, tunakutania kwa ambazo ni hizi nguzo tano. Ukimuona ndugu yako Muislamu iko ndani ya shida, umsaidie. Kukawa avantage fulani ambayo unaweza ukaavantage ndugu yako Muislamu, ifanye. Kama vile ndugu zetu ambao ni wakandida ambao tuko nao wanatafuta kwenda kuturepresente katika serikali. Kitu ambacho sisi tunaweza kuwafanyia ni kuwaavantage hawa ndugu zetu Waislamu ili waende huko kututetea. Tunarudilia ndugu zetu wakandida ambao wamegombea, sisi kama tutawapatia sauti zetu, msifike huko mtizame maslahi yenu ama intérêts zenu, isipokuwa sisi kama tutawapatia voix zetu ni kwa ajili mwende huko mututetee, mutetee maslahi ya dini, maslahi ya Uislamu. Kuna nafasi zengine kutokana na wale wa député ambao waliweza Kutoa malalamiko yao ndani ya bunge ili watu waweze kupata hata konje ya siku ya laidi. Kuna nchi zingine ambazo wale wadepiti wa Kiislamu ndio wamefanya hiyo kazi ili Waislamu waweze kupata nini siku ya laidi, waweze kupata nini, ikuwe ni journée fériée. Na nyinyi muende huko mutetee maslahi ya dini, tusikie miaka ama miaka 2 ijayo tusikie kuwa na sisi siku kuu ya laidi tunapata nini, férié. Ndugu zanguni Waislamu, sisi sote tuungane kwa kuweza kuwapatia voix zetu hawa wakandida wa Kiislamu. Tusiweze kuavantaje wale wasiokuwa Waislamu, tuavantaje ndugu zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika waaminifu wote Waislamu wote ni wanandugu. Fa aslihu baina akhawaykum, na tutengenezeni undugu wetu. Kutengeneza undugu wetu ni kuweza kuwasaidia ndugu zetu Waislamu. Qul ibadiya alladhi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.